Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Karibuni wageni.
Jamani, makofi kwa ajili ya wageni wetu.
Hapa ni Shalom Temple, karibuni wageni. Nyumbani mwa Bwana. Karibuni wageni. Muwe nayo amani. Karibuni wageni. Jisikie furaha. Shalom Temple, Shalom Temple, oh Shalom Temple, Shalom Temple, oh akina baba, akina mama, oh na watumishi, na waimbaji, kanisa zima, oh Shalom Temple. Hallelujah. Makofi na vigelegele kwa ajili ya wageni wetu asubuhi ya leo. Hallelujah, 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 hallelujah.
Amen. Tunawapenda sana wageni wetu na tungetamani kusikia sauti zenu kila mmoja, lakini kwa sasa niombe tu msimame, alafu nitawapa maelekezo. Wageni wangu, naomba msimame, msimame tena, alafu mtachukua hatua hii, mtawapungia kanisa mikono, walioko mbele, walioko nyuma, kulia, kushoto, alafu kanisa utakuwa ukimpa Mungu utukufu kwa ajili ya wageni. Karibuni kwa salamu ya kupungia mikono wageni wetu. Kanisa, mshangilie Bwana kwa ajili ya wageni hawa. Amen, amen. Karibuni sana, tunawapenda. Mnaweza kuketi sasa. Niombe wenyeji tusimame tuwakaribishe wageni wetu ili wawe huru na amani nyumbani mwa Bwana. Tutahesabu kama kawaida yetu, alafu tutakwenda kuwakaribisha. 1, 2, 3. Karibuni wageni wetu hapa Shalom Temple, na Mungu awabariki pamoja nasi. Mpe Yesu makofi mengi kwa ajili ya wageni wetu hawa. Ongeza makofi tena ya upendo kwa ajili ya wageni. Ya, tunawakaribisha sana, mjisikie kuwa na amani nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe kanisa.
Haya haya, Kahama kumekucha tena. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka mjini Kahama, Joram Rwasa, ameandaa ibada kubwa ya kusifu na kuabudu ya nguvu ya shukrani. Ibada hii itafanyika katika kanisa la FPCT Shalom Temple siku ya Pasaka tarehe 21 mwezi wa 4 2019 kuanzia saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni. Ibada hii itasindikizwa na Shalom Vine Praise Team, Deliverance Praise Team, KICC Praise Team, Bethania Praise Team na waimbaji wengine ni kama Obedi Mahandule, Victoria Suleiman, Sinari Patel, Umoja wa Waimbaji Kahama na wengine wengi. Mungu wetu ni mwema na kila siku anatutendea mambo makuu na ya ajabu. Karibu tumwimbie na kumpa shukrani katika ibada hii kubwa na ya kipekee ya nguvu ya shukrani. Watu wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii na Mungu awabariki.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi.
Na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.